Waziri Mkuu Kassim Majaliwa juzi aliahirisha mkutano wa 15 wa bunge la bajeti ulioibua hoja za vuta ni kuvute kwa siku 55 katika mjadala wa 21 za wizara na bajeti kuu ya serikali ya mwaka 2019 mpaka mwaka 2020. Siku moja baada ya spika wa bunge la Tanzania Job Ndugai kulitangazia bunge la nchi hiyo kuwa ameandikia tume ya uchaguzi kuieleza kuwa jimbo la Singida Mashariki lililokuwa likishikiliwa na mwanasiasa mwandamizi wa upinzani Tundu Antipas Lissu kupitia chama kikuu cha upinzani Chadema lipo wazi, gumzo kuhusu hatua hiyo bado linaendelea. Maafisa wa DCI walijifanya wafanyikazi wa Kenya Power ili kuweza kufichua sakata ya ulaghai ya shilingi bilioni 150 bila ya mamaneja wa Kenya Power kutambua kuwepo kwa makachero waliojifanya ni wafanyikazi. Wachunguzi hao walifuatilia kwa karibu wizi wa mabilioni ya pesa uliokuwa ukiendeshwa ndani ya kampuni hiyo. Waziri wa usalama wa ndani Dr. Fred Matiang'i amesema kuwa leseni za kampuni nyingi za uchezaji kamari hazitatolewa upya baada ya mchakato wa upigaji msasa unaoendelea kukamilika. Mkuu wa baraza la jeshi la mpito alisema nia ya baraza ni kujadili na vyama vyote katika jamii ya Sudan ili kujenga Sudan mpya inayoongozwa na vijana na pia kukabidhi mamlaka mikononi mwa serikali itayochaguliwa na kuridhiwa na watu wa Sudan. Baada ya kuzindua mageuzi makubwa katika historia ya Ethiopia, waziri mkuu wa nchi hiyo Dr. Abiy Ahmed anakabiliwa na vitisho. Mauaji ya mkuu wake wa jeshi na madai ya majaribio ya mapinduzi katika jimbo la Amhara ni baadhi ya vitu vitakavyorudisha nyuma mchakato wa mageuzi hayo. Mkuu wa Umoja wa Mataifa Libya Ghassan Salame ameitaka jumuiya ya kimataifa kuinua sauti zao kwa pamoja ili kusaidia ufumbuzi wa amani Libya. Alisisitiza haja ya kusimamishwa haraka kwa kupanda kwa jeshi na kurudi kwenye mchakato wa kisiasa. Rais wa Marekani Donald Trump amesifia mazungumzo yake kati ya Rais wa China Xi Jinping na kuyataja kuwa mazuri kuliko yalivyotarajiwa. Timu ya wavulana kutoka mkoa wa Dar es Salaam na timu ya wasichana kutoka mkoa wa Tabora zimefanikiwa kujishindia nafasi ya kwanza baada ya kufanikiwa kuwabwaga wapinzani wao katika kuwania ubingwa wa mpira wa kengele katika fainali za UMITASHUMTA zilizofanyika jana kwenye viwanja vya chuo cha walimu Mtwara.